Ulisema hakuna samaki awezaye kuishi nchi kavu, yaani hakuna cha kututenganisha. Tulipanda wote, tumesota wote kuhudumia mti wetu wa mapendo. Leo kiko wapi? Sebo, unavunja mapatano yetu. Kumbuka hayakuwa maagano yetu. Ulisema utapambana na yeyote yule atakayegusa mwili wangu. Leo kiko wapi?
Nyebo, kila kitu kinachokwenda kutokea hapa ni kwa sababu ya mdomo wako mchafu. Haswa haujakosea. Nilisema yeyote ambaye ataweza kugusa mwili wako nitapambana naye, lakini mimi sikumaanisha mfalme. Kumbuka yule ni mtawala, yule ni bora kwa ardhi hii, yule ni kama Mungu. Ana uwezo wa kuwa na yeyote, haijalishi ni nani, kwa muda wowote ule.
Acha kukufuru Sebo. Kumbuka unayemwita Mungu leo ndio aliyesababisha mimi leo kuitwa yatima. Wewe sio Sebo wangu, wewe sio mwanaume wangu mimi uliyesema hakuna Sebo bila Nyebo. Ni heri nife kuliko kuolewa na mfalme mnyanyasaji yule asiyekuwa na huruma na watu wanaowaongoza.
Sawa, uko sahihi kabisa unachokiongea, uko sahihi Nyebo. Nishai kukwambia kinywa cha mtu mzima kinanuka sana, ni kichafu, lakini maneno yake ni dawa. Wewe umefanya nini? Umemtukana mfalme mbele ya kadamnasi, mbele ya vijakazi wote. Amekupa chaguo, uolewe naye au uawe, lakini Mungu kuchagua njia ya kifo. Umechagua njia ya kifo Nyebo. Mimi nafanyaje? Mimi ninafuata amri tu, sio kwamba napenda. Kumbuka kwamba mimi nisipokupeleka wewe au nisipopeleka kichwa chako, familia yangu itauawa. Lakini mimi siko tayari kuweza kutelekeza familia yangu kwa ajili ya mapendo. Sipo tayari kumtelekeza mama yangu mwenye kichanga pamoja na dada yangu kwa ajili yako wewe Nyebo. Ni kweli nakupenda sana, najua unanipenda, sisi tunapendana Nyebo. Siwezi.
Ni wasichana wangapi wameolewa naye kwa kuogopa adhabu ya kifo? Huwezi kuwa lijali ukiogopa mshumaa. Mimi sina cha kuhofia, sina petu, sina kwetu, nilibakiwa na wewe tu. Niue Sebo, niue, niue!